Weekend hii iliyomalizika kwa maana ya siku ya Jumapili ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, pale kwa Mkapa kulikuwa kuna jambo kubwa na zito ambalo limesimamisha wapenzi wa soka nchini pamoja na matukio mengi yalisimama kiukweli kufuatilia kinachotokea pale kwa Mkapa. Yanga walikuwa na siku yao kubwa, siku ya wananchi, siku ambayo kiukweli imefanikiwa. Kwanza wameweza kujaza uwanja, lakini pia kama haitoshi watu walibakia nje baada ya uwanja kujaa, na waliobaki ikabidi waende kwenye ule uwanja wa Uhuru wakawa wanaangalia mambo live kwenye screen. So mengi yaliyotokea yakiambatana na burudani za hapa na pale, ikiwa ni pamoja na wasanii ambao walipangwa kutumbuiza kwenye hii siku. Harmonize alikuwa ndio anaongoza lineup ya wasanii waliopangwa kutumbuiza kwenye siku hii ya wananchi. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba unajua tena haya mambo ya kuvutana vutana mtandaoni. Baba Levo ame criticize kitu ambacho ama show ya Harmonize alichokifanya, alikwenda kwenye page yake ya Instagram na kuweka ujumbe unaosomeka kwamba kuna msanii katuharibia siku ya wananchi, bange tupu msiu, kwenye caption kaandika hivyo. And then Harmonize hajataka kukaa kimya baada ya kuona hii post ya Baba Levo. Alichokifanya, ameipost ile post ya Baba Levo kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story, alafu akaandika makasiriko ya Baba Levo, na hapa chini amemwekea emoji za kucheka nyingi sana. Nadhani labda Baba Levo hakuvutiwa na performance ya Harmonize, that's why akaja kuandika vitu kama hivi. Anasema ameiharibu siku ya wananchi, na majibu ya Harmonize ndo hayo. Sio jambo la kushangaza sana kuona Baba Levo na Harmonize wakipishana ama kutofautiana. Kumbuka pia washagombana huko kasino mpaka Baba Levo akamtuhumu Harmonize kumpiga. Lakini pia Baba Levo kwa sababu yuko upande huu wa Wasafi amekuwa mara zote ana mkandia Harmonize. So obviously ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Inawezekana kweli yuko sahihi kwamba Harmonize hakufanya vizuri, ama ameiongea kwa ile namna yake ya kumcriticize ama kumponda Harmonize kama ambavyo amekuwa akifanya mara zote. So ndio hivyo, Harmonize ameona sky kimya akamjibu. Lakini pia jana wakati Harmonize kwa maana ya Jumapili hii kwenye siku ya wananchi anaingia kutumbuiza, aliongea kauli ya kwamba wasanii wengi ni mashabiki wa Yanga, lakini yeye ndiye mwanachama wa Yanga. So ilikuwa ni kauli ya kuwafanya wasanii wengine wawe wanaonekana kama ni mashabiki, lakini yeye ni mwanachama. Unajua tofauti ya shabiki na mwanachama. Mwanachama ni yule ambaye amesajiliwa na ana kadi kabisa ya wanachama, lakini kuna yule shabiki tu ambaye yeye anaishabikia Yanga ila hana kadi ya wanachama. So ndio hicho ambacho Harmonize alikizungumza. Kwa hiyo mambo yameendelea kuwa hivyo. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Niambie kama ulishuhudia show hii ya Harmonize iwe live kwenye TV ama kwenda uwanjani, ulionaje? Unadhani Baba Levo yuko sahihi ama kwako unaonaje? Kwenye sehemu ya comments hapo nitaenjoy sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get